Kukuchukua.
Kule kwa bibi. Amka uende kwa bibi yangu sasa hivi. Nahitaji msaada wako. Naomba uende tafadhali.
Huu ni usiku, siwezi kukusaidia.
Usijali Ema, nitakulinda na chochote, lakini nakuomba nenda. Wananichukua mimi, wananichukua.
Babangu na mamangu wamelala, siwezi kutoka.
Usijali, nitakutoa na babako wala mamako, hakuna atakayejua kati yao. Utaenda salama na utarudi salama. Tafadhali naomba ukanisaidia, wanahitaji kunichukua mimi. Na kama utashinda kwenda kwa bibi kuwazuia wale watu kunichukua mimi, hapo ndo utakuwa mwisho wa maisha yangu. Sitaonekana tena kwenye hii dunia na wala wewe hutaniona. Naomba unisaidie tafadhali kwenye hili.
Nipo tayari kukusaidia.
Nitakushukuru sana. Unaweza ukaenda.
Nyie msizani kama mimi siwaoni.
Unatuona?
Ndiyo nawaona. Hilo jambo mnalotaka kulifanya, mimi kama mimi siwezi kukubali.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
naomba unipatie maji, maana najisikia kiu.
Sawa. Mina! Mina! Leta maji na glasi.
Wanasema nimebeba kitu cha giza moyoni mwangu. Nyota mbaya siyo yangu peke yangu, walinitega kwenye njia ya mawe na chungu, wakafukua makaburi ya maneno ya zamani, wakanivalisha jina la ushirikina kama mavazi ya karani. Nyota mbaya, nyota mbaya, lakini moyo wangu hausomi hizo ramani. Maisha
Wewe. Vipi ndani huko? Mazaga yapo? Maana kesho nataka niende sokoni.
Amna dada, ameisha.
Bila kukuuliza. Ungesema saa ngapi?
Nilikuwa nakusubiri ukae utulie ili nije nikwambie. Kwa vile umeniuliza ndio maana nimekujibu.
Siku zote nakwambia vitu vikiisha ndani sema mapema. Siku hiyo utakuja kushinda na njaa humu ndani. Wewe ndio unaikaa humu ndani. Siku hiyo utashinda na njaa miaka, muda nawe sina.
Samehe dada, sitarudia.
Ah, nenda kaendelee na kazi zako.
Mke wangu.
Kesho nilipanga kwenda Kariakoo kwenda kufunga mzigo. Ila dukani pale kuna losi imetokea, tena hela nyingi kweli.
Sasa mke wangu, hiyo losi imetokea tokeaje wakati wewe ndio upo kwenye ile biashara?
Hata mimi hapo ndo sielewi. Maana toka nimeanza ile biashara sijawahi kupata losi kubwa kama hii.
Au inawezekana mke wangu sasa hivi umepunguza umakini kwenye biashara. Unajua kila biashara inahitaji umakini mkubwa sana. Na ukikosea umakini tu unaweza kushangaa unarudi nyuma. Au kingine inawezekana kuna wateja umewakopesha labda wakachelewesha kukulipa, au kuna vikoba vyenu hivi inawezekana umepeleka hela ukajisahau.
Hapana, hakuna.
Sawa. Kuna hela nitakuongezea kidogo kwa ajili ya kwenda kufidia hiyo losi yako.
Sawa, nitashukuru sana kama utaniongezea.
Wewe waiter. Muhimu. Wewe wai. Wewe muhimu. Hebu weka ngoma hapo, nakaa kama uko Masai hapo. Wewe natumia zetu. Weka ngoma. Makaje kizembe. Au unasemaje ndugu wangu?
Inatakiwa utumie pesa ya kuzoea. Sawa. Nisikilize mimi na pesa. Leo.
Naelewa ndugu wangu.
Sasa.
Tunatafuta pesa kwa shida sana sisi ndugu wangu. Alafu sio kuchukulia vitu masia. Ziishe hizo. Nasikia wembo, watoto wazuri kunyweni. Tumewaleta hapa mje muenjoy, you know? Usiniambie tayari na ushapoteza amani leo.
Sasa wewe ukaenda wapi? Wewe sasa. Aeke muziki.
Bwana. Mbona ngoma hamna? Hela tumetoa. Muda tutesa.
Hiyo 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 hiyo. Asi hiyo hiyo. Au unasemaje?
Ndio hivyo.
Hiyo hiyo. Hiyo. Tia hiyo tucheze, tuenjoy, tufurahi. Niko mimi hapa kirume. Marume Magera. Magera. Mimi hapa. Mimi.
Umesikia uongo? Sisi ndio walume.
Walume dago.
Walume.
Walume dago.
Kanga rubeta na ng'ombe za umai.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, kuni. Kuni.
Niambie.
Sisi tuna hela. Wewe una hela. Alafu kingine sikiliza.
Waiter, piga ngoma.
Labda uko na mimi kidume. Simba, Simba. Upo na mimi Simba. Hakuna mtu ambaye asinijua mimi Magera, Magera we. Najulikana vizuri tu.
Wangu. Nasikia wimbo, umeniishi sawa.
Wewe
Msiogope, mpo na walume ndago. Walume ndago, mambaku. Sema mambaku.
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 Sasa anashine hela. Natumia pesa ya kwangu lakini bado unatusumbua haiki mziki.
Samahani, Fungamali nimemkuta?
Hapana, haujamkuta.
Hayupo, yani sikumkuta amesafiri ama yupo kwenye matembezi yake kawaida?
Yupo hospitali. Anauguliwa na mwanae.
Anauguliwa na mwanae?
Yeah.
Tokea lini?
Toka asubuhi. Mwanae akawa anaumwa, hivyo basi akamchukua na kumpeleka hospitali. Na mpaka sasa hivi hata mwenyewe sielewi kama anaendeleaje huko hospitali.
Mawasiliano naye labda?
Nimekosa mawasiliano naye kwa sababu sina simu ya kumpigia.
Oh. Okay. Sawa. Ngoja nijaribu kumpigia then tujue kwamba mgonjwa anaendeleaje, sawa?
Sawa.
Apokei simu, sijajua nini shida.
Sawa, haina shida. Huenda ipo mbali na simu.
Okay. Na yeye ni nani yake?
Mimi ni mjomba wake.
Oh. Okay. Basi sawa. Kama atakuja, mwambie Belinda alikuja kukuulizia. Pia kama akipokea simu yangu basi nitawasiliana naye, sawa?
Sawa.
Okay. Bye.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Haya mateso mlifanyia leo hii. Nyingine hatuja hapo naenda kule. Twende kazi mdogo wangu. Leo ndio leo leo. Walume ndago. Enjoy.
Sikiliza. Ya mtu. Mimi saizi nishachoka. Nahitaji nikapumzike. Nataka nikaichape.
Sawa, sasa mpenzi.
Ndio.
Hapa bado hatujamaliza kunywa, tunaondoka na tukaacha hivi. Kabidi ziishe.
Sikiliza. Usizibia chana nazo. Chana nazo kabisa. Ala shalipia. Sidai. Mimi sidai. Mimi nasala saizi nikaichape.
Sasa baby, ipo kuhusu chumba.
Vizuri zaidi hapa. Vyumba vipo hapa hapa.
Mbebe.
Nataka kupumzika. Nimechoka.
So, sijali. Mimi ndo Ng'ambaku. Ng'ambaku, Walume Ndago. Mzukuru wa Malele. Ngoja niongee na rafiki yangu afu nitakujulisha.
Zaidi kuni vyuma vipo hapa hapa. Wewe kwa hiyo usijali, usifanyeje? Usijali.
Okay, sasa nikwambie kitu.
Kuni kidume.
Mambaku, mambaku.
Kuni kidume.
Ndago.
Waza, waza. Waza, we shemeji kasahau simu.
Wewe. Wewe. Ongea.
Ongea. Nakusikiliza. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe Simba, mimi mwenyewe kidume. Walewa. Ah, weza umepata kinyonge ya pesa.
Habari yako?
Salama.
Dada yangu, mimi nimekuja hapa sio mgonjwa wala nini, na wala sio kitu chochote, ila nilikuwa namuulizia mjomba wangu pamoja na mdogo wangu, sijui alifika hapa
Kwa lini?
toka jana asubuhi.
Hapa mimi napokea wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri zaidi ungenitajia majina yao.
Sawa. Mmoja anaitwa Fungamali na huyu binti ambaye ni wa kike anaitwa Zuu.
Sasa kati hapo mgonjwa ni yupi? Ni huyo Zuu au Fungamali?
Zuu ndio mgonjwa.
Okay, basi ngoja niangalie daftari la kumbukumbu.
Sawa, haina shida.
Kwa ninavyoona kwa jana, hapana, sijapokea mgonjwa huyo.
Basi sawa, asante.
Okay, nikutakie siku njema. Na ukijaribu kuangalia hospitali karibu na hapo. Sawa.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Karibu. Asante. Samahani dadangu, mimi nimekuja hapa sio mgonjwa na wala sina shida yoyote ile kwenye mwili wangu, ila nilikuwa namuulizia mjomba wangu pamoja na mdogo wangu. Mjomba wangu anaitwa Fungamali na huyo mdogo wangu anaitwa Zuu. Sijajua kama waliweza kufika kwenye hospitali hii.
Dadangu, hapo hospitali wanakuja watu wengi sana. Sasa siwezi kukumbuka kwamba alikuja au la. Ngoja tuangalie kwenye daftari la kumbukumbu.
Nyota mbaya juu ya paa,
Umesema anaitwa nani?
Mgonjwa anaitwa Zuu na aliyemleta anaitwa Fungamali.
Tarehe 5
nyota mbaya juu ya
walikuja, ila inavyoonekana walisharuhusiwa.
Wamesharuhusiwa? Sasa watakuwa wameenda wapi?
Sijajua kwa hapo sasa.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Okay, fine, asante.
Kwa ploti wanafukuza kivuli changu, wanasema nimebeba kitu cha giza moyoni mwangu.
Habari yako binti?
Salama.
Za hapa?
Nzuri.
Ina maana hakurudi toka jana?
Ndio, bado hajarudi.
Hakurudi? Okay, sawa. Na vipi kuhusu mawasiliano yake, labda umejaribu kuongea naye?
Sina mawasiliano naye yoyote. Ila nilienda tu kuwatafuta hospitali. Lakini niliambiwa tayari washatoka. Hivyo basi nahisi watakuwa wameenda kijijini.
Okay, sasa kama ametoka hospitali, vipi na wewe? Mbona uko na mabegi? Unaelekea wapi?
Inanibidi na mimi niende huko huko kijijini ili niweze kujua maendeleo ya mdogo wangu.
Kwa nini wewe usiwasubiri hapa hapa nyumbani? Ina maana labda kama kuna tatizo tu ameenda kusolve alafu atarudi. Kwani kuna ulazima wewe kwenda kijijini?
Dadangu, usiku mmoja tu ambao ni wa jana kuamkia leo, hii nyumba nimeiona kubwa. Yaani nimeona kama humu ndani nipo kwenye handaki. Hivyo basi sina jinsi. Inabidi niwafuate tu huko huko alipo. Kama kuuguza basi tuuguze wote.
Pole.
Ishapoa.
Lakini pia ukifika usisahau kumwambia mimi anitafute. Kama kuna chochote kile aweze kunipa taarifa. Maana mimi simu zangu nampigia, alikuwa apokei, lakini sasa hivi hapatikani kabisa. Kwa hiyo tafadhali ukifika usisite kumwambia Belinda anakutafuta. Ajaribu kunitafuta na kunipa taarifa.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, tunaweza kuongozana.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Karibu.
Asante. Habari?
Salama.
Vipi Emma, nimemkuta?
Yupo. Vipi? Kuna shida?
Nimemisi tu kumuona.
Mbona hajawahi kutokea? Wewe kuja hapa kumuulizia Emma.
Ni kweli. Lakini ni mzazi kama ulivyo mzazi wewe.
Sawa. Ngoja nikuitie.
Sawa.
Emma!
Nyota mbaya
We Emma!
Abe.
juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa.
Njoo.
Kwa ploti wanafukuza.
Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, uko poa?